Asante mama. Asante sana, thank you. Mimi nataka kusema kwa niaba yangu na mama Pastor Dorcas na watoto wangu, natoa shukrani kwa viongozi wa Maa kwa ile heshima mumenipatia kunitembelea hapa nyumbani. Hii ni heshima kubwa. I don't take it for granted. Na nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Mimi nilituma ujumbe kwa pitia kwa senator, nikaomba viongozi wakuje tuketi, kwa sababu niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mlima Kenya. Na nimekuwa nikiulizwa na wazee kama nimefikisha ujumbe, nikakuwa na kazi mingi. Sasa siku tatu nimekuwa Meru, ndio nikamwambia Senator Seki kwa sababu nitafika jana jioni, wazee na viongozi wakikubali wafike hapa leo Jumatatu jioni wapatie ujumbe. Sisi watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Sisi ni watu honest na sisi ni watu fair. Huyu William Ruto alikuwa na matatizo sana na sisi mwaka wa 2007. Tukakuwa na vita, watu wetu wakauawa, watoto wakachomwa kanisani. Lakini Rais Uhuru Kenyatta akatuambia ndio turudishe amani na tupange mambo yetu mbele, tusahau iliyopita, tumsamehe na watu wake, tuketi tufanye kazi pamoja. Akakuja kaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa 2013, akakuwa rais wa Kenya. Akarudi akamuunga mkono 2017, akaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama jamii tukamwambia William Ruto, sisi ni watu ya shukrani na sisi tutarudisha mkono na tutakuunga mkono ukuwe rais. Hapo katikati wakakosana na Rais Uhuru Kenyatta, na Rais Uhuru Kenyatta akatuambia hapana, huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa mkichagua yeye mtalia machozi. Uhuru Kenyatta akajaribu kuongea na sisi, Tukakataa, tukasema hapana, sisi ni jamii ya shukurani na sisi ni watu ya kuweka ahadi. Tulimwahidi William Ruto tutamsaidia akuwe rais wa Kenya. Tafadhali Rais Uhuru Kenyatta, hata kama ni mwizi ni wetu, hata kama ni kichwa ngumu, tuko na ahadi. Mimi mwenyewe nilikuwa personal assistant wa Uhuru Kenyatta miaka mingi. Akaniita, akajaribu kuniambia, nikamwambia hapana. Mimi sitaki jina ya jamii yetu iharibike, ionekane kama sisi ni watu wadanganyifu, watu ya kutumia watu vibaya. Hata kama hii mtu ni mbaya, hata kama ni mwizi, tutaketi naye vile yako, wacha tulipe deni, wacha tutimize ahadi. Uhuru Kenyatta akasema tuunge Raila mkono, na mimi nikasema tu support William Ruto. Kura yetu tukakawanya, milioni 4 nikapeleka kwa William Ruto, 1.3 Uhuru akapeleka kwa Raila, William Ruto akakuwa president. Mimi ndio niliongoza kampeni yake hapa kwa mlima na mali yangu, na nikafanya kazi mingi sana, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ametugeuka. Hata nilikuwa nadhani kama ni mbaya atavumilia sisi mwaka 5, afiche makucha tumchague te. Hakuvumilia, akaanza kutesa watu ya mlima from day one. Alikuwa ile mambo ya 2007 hajasahau, alificha tu makucha atutumie tufukishe yeye. Akichapa hata kile kisu cha uongozi aitumie kumaliza sisi kama jamii. So mimi nikiwa pale kama naibu nikaanza kuona dalili.
Akafuta watu wetu kazi, akaharibu biashara zao, akanyang'anya watu mashamba huko Kiambu. Huyu mtu akiona shamba halali. Sasa mimi nikaanza kuona hatari. Siku moja nikiwa pale Nyandarua, nikaambia watu wetu, nimeangalia mimi naona giza. Mlisikia nikisema? Sema mimi naona giza. Akafurusha sisi. Uongozi wake ukaanza ni wizi na kupora mali ya Kenya, vile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia. Watu wakaanza kulia vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema. Sasa mimi nikajiuliza, hii shida yote nimeweka watu wetu, what do I do? So mimi nikang'ang'ana na yeye nikiwa pale. Akijaribu kufuta mtu kazi, mimi nakataa. Akijaribu hii, mimi nakataa. Wabunge yangu wote, maseneta, akawapatia pesa wanipige na wapige jamii. So ikafika kiwango sasa nikaanza kumwambia hapana. Sasa kiliumana wakati ya finance bill. Mimi nikaenda pale kwa baraza la mawaziri nikamwambia, mimi rais, nimesikiza Wakenya na hii maneno ya finance bill wamekataa, tafadhali tuachane naye. Akasema hapana, mimi ndio rais, ile mimi nataka ndio itafanyika. Wabunge ni wangu na niko na pesa ya kuwapatia, itapitishwa. Wewe hapana pinga serikali kutoka ndani. Nikamwambia rais, lakini si watu ndio walituchagua? Kama wanasema hawataki na ndio wakubwa wetu. Akasema wakubwa ya nani? Mimi ndio rais. Ai. Mimi nikasema basi, mimi nataka karani wetu kwa baraza la mawaziri andika hapo, nimekataa. Hii maneno haitaendelea na watu watakataa. Na kwa sababu tuko tu hapa, hakuna mahali tunaenda, andika hapo. Ikaandikwa minute, Riggy G amesema haiwezekani. Imeenda kimeumana, Wakenya wamekataa. Amerudi amesema nimekubali. Sasa pahali tumepitana kabisa ni uamuzi ya kuua watoto. Mimi nikamwambia rais, mimi ni Mkristo, mimi ni mzazi, mimi ni bwana ya pasta, siwezi kubaliana na wewe. Eh? Yeah. Siwezi kubaliana na wewe kuua watoto. Damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akakongambanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi